Lakini sasa ni maelekezo yangu nimeyatoa kwa katibu mkuu ya kwamba watu wote tunaowapa vitalu tunataka wafanye sio kienyeji. Kila mtu anayepewa kitalu katika shamba la serikali ni lazima waende wakaendeleze, watoe vichaka, waweke malisho. Hatutaki mtu anayepewa kitalu afanye ufugaji wa kienyeji kama vile mfugaji ambaye yuko nje ya ranchi ya taifa. Ranchi ni eneo la mafunzo. Mtu anapofika kwenye ranchi anaridhika, na linaweza kuwa ni eneo la utalii, kwamba anaona mikate ya majani makavu ilivyopangwa na kupangika, anaona nyanda ya malisho. Ni aibu ng'ombe aliyoko katika ranchi anakufa kwa sababu ya ukame. Kama huyo anakufa kwa sababu ya ukame na wewe umepewa hekta 500, sasa tukupe nini mpaka ng'ombe asife huko?
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.